Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Max Media pamoja na Mbengo TV, au sio bwana? Siku leo imekuwa ni siku ya bahati sana ambayo tumekutana na Konki Master. Tumekuja hapa kwa ajili ya kupata yale ambayo yamejitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Unafahamu kwamba Diamond Platnumz na Harmonize wameungana bwana, ikabidi sasa waweze kuungana. Sasa tupo naye hapa Konki Master, nataka tupate busara zake imekwaje kwaje, au wameona vipi hiyo video ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inaonyesha Diamond Platnumz na Harmonize kukumbatiana. Konki Master, mambo vipi?
Mzuka mwingi.
Kama kawa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mefunga?
Kidogo
Aya, karibu.
uko poa lakini.
Niko mzuka mwingi. 100%.
Okay, sawa. Nadhani umeona ile video ambayo hadi sasa hivi imekuwa trend hapo sana kwenye mitandao ya kijamii ya Diamond Platnumz na Harmonize. Konki Master, umekuwa kwenye game kwa muda mrefu sana. Baada ya kuona hii umejisikiaje?
Nimeiona lakini kwa jicho la tatu nina mashaka. Nina mashaka kwa sababu mimi niko kwenye mziki kitambo na experience ya maisha ya wasanii, yani ya ndani ya moyo na nje ya moyo, yani maisha ndani ya vifua na nje ya vifua. So kusalimiana kwao kwanza ni Harmonize ndo aliyevamia meza ya Diamond Platnumz akamsalimia, lakini nikirudi nyuma kidogo, Harmonize alishafanya interview, alishampigia Joseph Saga ili awasuluhishe waongee, baadaye ya kupata majibu sahihi akamfuata Mama Dangote hivyo hivyo kwamba bwana, mimi nataka niwe nazungumza na Blaza, lakini mwisho wa siku Mama Dangote naye akumjibu chochote. So kwa watu wote wawili ambao wako karibu na Diamond Platnumz, Mama Dangote na Joseph Saga, hawajakupa majibu, maana yake Diamond atakuwa amewajibu, achana naye. Sawa. So kwa picha ya pale Ikulu, Harmonize kumfuata Diamond Platnumz na kumshika mkono na kuzungumza, kwanza mazingira yanakufanya ule mkono wako utoe. Pale ni Ikulu, kamera zipo, watu wapo, Mheshimiwa Rais yupo, viongozi wa serikali wapo, kwa hiyo lazima mkono wako utoe kwa hasimu wako. Na ukiachilia mazingira, pili ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. So mimi ninavyojua vijana wengi kwenye game ya mziki, hata kwenye watangazaji ma DJs, tuna beef. Unakuta kuna ma DJ hawapigi miziki yangu, hatuelewani, watangazaji hawanizungumzii kwenye vyombo vyao, hatuelewani. Lakini leo tunakutana mwezi mtukufu wa Ramadhani, unaweza ukamsalimia asikujibu au akakuona akakupita, bado anaendelea na chuki zile za kitambo. Wakati huu ni mwezi wa Ramadhani na yuko ndani ya kanzu anajiandaa kwenda msikitini na baadaye kwenda kufuturu. Sasa unajiuliza huyo kafunga nini sasa? Ishara kafunga mlango au kafunga roho kutubu, kufanya toba, ishara ya kujitakasa kwa Mwenyezi Mungu. So tuna maisha ya kinafiki sana. Picha kama ile mimi nilivyoiona ni makutano ya sio matakatifu ya kutoka ndani ya mioyo. Yaani kwa Harmonize inaweza ikawa poa, lakini kwa Wasafi, kwa rais wao au bosi wao, sidhani kama yuko tayari kwenye hilo.
Nimeona kwamba kwenye Insta story ya Instagram ya Harmonize wameweka ile picha pamoja na Diamond Platnumz wakaweka ile picha ambayo wamekupatiana, au sio bwana? Kila mmoja ameweka picha. Hii inaleta picha gani kwamba tayari washakubaliana kwamba, au ni kipindi tu hiki kama ambavyo umesema kwamba ni kipindi cha Ramadhani?
Yaani kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini sisi wasanii hakuna watu wanafiki katika taifa hili kama wasanii. Msanii unaweza mkawa mnakutana anakupa bonge la hagi, unajua kukumbatiana, acha wao wameshikana mikono, yani kukumbatiana ile blaza nini nini, lakini ukimpa mgongo sio mwenzio tena kwa wasanii wa Tanzania. Alafu wasanii wa Tanzania kama kuna kitu anakitaka kwako utaziona sana simu zako.
Yaani kama kuna kitu anakitaka, iwe collab, iwe kuna kitu chochote au connection yote, utaona sana simu zake. Lakini uwe wewe unamhitaji, simu yako anaiona kama kimeo. Shanaelewa. Kwa hiyo tuna unafiki mkubwa sana. Kwa hiyo kwa kusalimiana vile, mimi si kwa mfano Alikiba mimi nakubali kwa sababu yeye kwenye swala la yeye na Diamond yuko wazi, hatakagi hata washikane mikono, hatakagi hata wasalimiane, hatakagi show za Wasafi. Na Diamond kajiteta toka tuko Wasafi Festival 2018 kumuita Alikiba, lakini Alikiba hataki. Huyo mtu wa namna hiyo mimi nampenda. Kama mtu mkubali, usiwe mnafiki wa kucheka cheka. Yani mimi kama siku yani napiga X. So kwa mfano picha kama hii ya Ikulu wameshikana mikono pale, sawa? Ina tofauti gani na ile picha walioshikana mbele ya Magufuli walivyokuwa Alikiba, Harmonize na Diamond? Si walishikana mikono pale mbele ya Magufuli na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, ilikuwa Dodoma, si ndio? Si wote walishikana mikono wakaperform pale. Baada ya pale na ndio hivi,
Kila mtu aliendelea na Wanajiita watoto wa Kizimkazi, watoto wa mama kutoka Kizimkazi.
sote sisi ni watoto wa mama, iwe muuza karanga, yani utake usitake, we ni mtoto wa mama, kwa sababu mama ndio rais wa nchi. Kama kipindi cha Jakaya Kikwete tulikuwa tunasema watoto wa Jakaya, na ndio maana kuna watu waga tunasema huyu mtoto kizazi cha Jakaya hiki, kwa sababu amezaliwa enzi ya nini au kakua kipindi cha Jakaya. So kizazi cha Julius Kambarage Nyerere, kwa sasa hivi ni kizazi cha mama. So kila Mtanzania ni wa mama. Shanaelewa, iwe mpiga debe, iwe awe chawa, awe nani, we ni wa mama.
Okay, sawa. Leta mkono tushindane, au sio bwana? Ni maneno ya Harmonize. Alisema kwamba alimwambia Diamond Platnumz kama utakileta mkono tushindane, lakini mwisho wa siku mkono umeletwa, Harmonize kapeleka tu mkono kwa Diamond Platnumz.
Ndo yani kwa sababu issue kama ile iliyotokea Ikulu si tofautishi na issue ya Harmonize alivyoenda kumlukia Alikiba Zanzibar. Unakumbuka vizuri? Na watu wengine waliponda sana kwamba Harmonize ana shobo shobo kwa kamlukia Alikiba kwa nyuma, wakati anafanya interview na Alikiba hakujali. Na kweli Alikiba reaction yake ilikuwa kama alimzalilisha nani? Harmonize, na ndio maana watu walimind na wengine wakamcheka na vitu kama hivyo. So the same ndio kafanya tena eneo la Ikulu kwa Diamond Platnumz. So huenda dogo sijamzaa, sijamlea, tumekutana tu Wasafi Festival. Na alivyotoka Wasafi hatujawahi kukutana tena, so sijui sana makuzi yake. Labda yeye ni mtu wa peace, hataki matatizo na mtu, hata kama yani akikukuta anaweza akakuhagi akakurukia, ni labda ndio lifestyle yake, ndio alivyolelewa hivyo. Pia ni kitu kizuri kwake kwa sababu ana show love. Kama una kinyongo, lakini when we meet mimi nakushow love. Umeshanielewa vizuri? So kwa upande wake ya kafanya kwa Alikiba, kaja kufanya kwa Diamond, na watu wengine wanasema ni shobo yake tu. Shobo tu hiyo, Diamond hakuwa na bana, ni shobo, ni shobo. So labda Harmonize ana shobo.
Ilisikika sauti pale wakati anamkumbatia Diamond Platnumz, anamwambia blaza, pokea simu, pokea simu, nitakupigia baadaye, pokea simu. Ni kwamba Diamond Platnumz huwa anapigiwa simu na Harmonize, lakini zile simu huwa hazipokelewi.
Si ndo mambo niliyokuambia kwamba wasanii, mimi nawajua wasanii wote hawa sana. Hakuna msanii wote kwenye ile game. Mimi ni mmoja wa watu tulio izabo mafounder wa Bongo Flava. Ilikuwa Lab Time, baadaye tukaibatiza Bongo Flava. So najua vitu vingi kwenye ile game. Shanaelewa. Kwa hiyo unafiki ni mkubwa sana. Mfano kwenye mpira, hakuna watu duniani waongo kama wacheza mpira. Uongo wao vipi? Uwanjani, sio uongo nyumbani. Uwanjani anaweza akajilaza akajifanya kaumia. Shanaelewa. Ndio maana hakuna watu waongo kama wacheza mpira. So kwenye mziki wa Tanzania ni wanafiki sana kabisa, mimi nakwambia. Na ndio maana hata makundi huwa hayadumu, familia huwa hazidumu sababu ya unafiki. Mfano Mnaweza mkaunda kundi, mko watano. Mfano tu walivyo Wasafi pale, si namba moja pale ni Diamond kwenye familia yao ya Wasafi. Lakini kila mmoja aliyopo pale anataka ndio awe namba moja kuliko na Diamond, naye hataki kuwa namba 2 au namba 3, anataka awe naye namba moja. So unafiki kwenye mziki wetu ni mkubwa sana. Wasanii sisi huwa we angalia tu Tanzania hii, mfano Jux. Jux ana mavazi yake African Boy. Lakini unaona kuna wasanii wanaovaa African Boy. Ni mimi na nishamuona Mr. Blue paka mi Jux waga ananiambia blaza nakushukuru sana wana. Yaani hata nikimpigia simu nataka t-shirt nataka nini na nini, niko Bahari Beach. Anamwambia naleta sasa hivi mzigo. Kama yuko biza anamtuma mtu analeta. Na huwa ananiambia wasanii wenzangu waga hawanisupport kabisa kuvaa mavazi yangu, ni wewe tu. Kwa nini aseme vile? Leo msanii anaweza akafungua duka la nguo mtu aendi kununua. Msanii anaweza akafungua pub yake wasanii hawaendi.
Lakini wanatumia.
Lakini wanatumia hivyo vitu. Sasa kwa nini kama mtu kafungua baa yake msanii mwenzako nenda bali duka nendeni mkasupport na nini? Kwa hiyo tuna maisha, na ndio maana game ya Tanzania imetawaliwa na wivu, chuki na roho mbaya. Na ukimiliki vitu vitatu, wivu, chuki na roho mbaya, lazima uwe mchawi baada ya pale. Kwa sababu mtu tu unamuonea wivu, unamchukia tu bila sababu, hajakukosea. Kwa hiyo roho yako inavyoendelea kumiliki chuki, wivu na roho mbaya, lazima uwe mchawi. So umeshanielewa vizuri? Na ndio maana game yetu sisi ilikuwa mfano AY, sijui AC, sijui Crazy GK, Professor J, Mwana FA, tuko kwenye show mikoani. Mko sawa nyewe? Ukifungua media kama Alikiba alivyofungua Crown Media, ni lazima nyimbo za wote zichezwe, sababu ukiacha kucheza kundi fulani la wasanii basi unapoteza wasikilizaji. Ndio maana Wasafi wanapiga nyimbo zote. Kwa hiyo unapokuwa na media, hata kama ni ya kwako, unatakiwa uambie watu wako, bwana, msiwe na makundi, msiwe na ubaguzi. Nyie pigeni mziki, si tubaki wanamuziki, tushindane kimziki. Yeah.
Lakini ukija kuangalia kwa upande mwingine watu wanasema kwamba Harmonize ameungana labda kwa sasa hivi na Diamond Platnumz ili aweze labda kuiua ile radio ya Alikiba Crown FM, kwa sababu kwa vile alikuwa afanyi interview Wasafi, angeenda Crown FM, angeenda kufanya interview na mambo mengine angeendelea.
Harmonize hajawahi kunyimwa interview wa Wasafi. Huenda yeye kwa sababu ya lile beef alikataa. Sababu unaona kwamba hawa ni maadui zangu. Sababu mtu hata kwenye mic kama hii mtu anaweza akakuwekea sumu. Ni michezo tu. So unapoona kuna kambi fulani ni maadui, usiamini hata kitu, usiamini hata mic. Unaweza ukafa. So huenda hiyo beef, lakini kama sasa hivi wameelewana ukweli, ataenda Wasafi kufanya interview. Kwa mfano hata zamani msanii ambaye alikuwa hataki kabisa kufanya interview Wasafi, mimi namjua ni Joh Makini, alikuwa hataki kabisa kukanyaga Wasafi kufanya interview. Na sidhani kama mshamuona anafanya fanya interview Wasafi. Sasa sijui nini kilitokeaga kati yake na Diamond huko nyuma, sijui. Ila mimi ninavyojua ni hivyo. So kwa mfano mimi hapa binafsi nilishai kupigiwa interview na watu wa Clouds nikakataa. Nikaambia mpigagi muziki wangu. Sasa kama mnipigagi muziki wangu, mnanitaka mimi kwa interview ya 10 minutes, 20 minutes inanisaidia nini? Nikawapa sharti, pigeni muziki wangu mwaka mzima, alafu ndio tufanye interview. Ndio nicho wajibu. Ndio mpaka leo sifanyagi interview mi Clouds. Uwezo ukaona nafanya interview East Africa TV na radio, sababu ni watu ambao hawapigagi muziki wangu. Ushanielewa vizuri? Kwa mimi kama nikiona kuna media, kuna TV na radio upigi muziki wangu, sasa unaniita kwenye interview kuja kufanya nini? Ushanielewa? You bad, I'm bad. You good, I'm good. Hivyo. Ushanielewa? Media zipo nyingi babu. Ushanielewa? Na mimi nitafanya interview na wale wanaotaka interview na mimi, na mimi nitafanya nao kazi. Kama wewe hutaki, take your time, na mimi na take my time. Hivyo. Kwa hiyo kwenye ile game ulipo kwamba mtangazaji fulani ananibaniaga apigi ngoma, na ndio hilo hilo ambalo Clouds walitaka kuanza sasa kupiga nyimbo za Wasafi. Kama unakumbuka vizuri, Wasafi walifanya nini? Walikataa kwamba nyinyi Clouds mna miaka 5 ampigagi mziki wetu Wasafi. Leo inakuwaje mnapiga mziki wetu? Kwa hiyo endeleeni kutokupiga. Yes, ndio majibu yaliyotolewa na Said Fella na Babu Tale kwenye vyombo vya habari. Lakini baadaye imeenda enda Clouds wameenda wanajishtukia. Ndio mimi nikawa napiga kelele kwa Waziri Mwakyembe, waziri wa sanaa, oya hapa kuna matabaka, muziki hauwezi kusonga. Kuna wasanii wako EFM, wengine wako Clouds, wengine wako Wasafi. Kuna hawa wasanii wote hawatakiwi kuwa pamoja kwa sababu ya vifungo tulivyo navyo, kwamba mtu wa Clouds hawezi kuimba na mimi sababu mimi niko Wasafi. Mtu wa Wasafi hawezi kuimba na yule wa EFM, wa EFM hawezi kuimba na huyu wa huku. Kwa hiyo hapo tunadidimiza sanaa, ndio Wizara ya Sanaa ikalishughulikia hilo. Ndio maana unaona miziki sasa hivi, unaona ITV sijui wapi wapi, East Africa TV walikuwa wapigagi nyimbo za Wasafi, sasa hivi wanapiga hiyo. Yeah.
Kwamba ilikuwa ni jukumu lako kuwasemea wasanii kama ambavyo upo.
Yes, mimi ni mwanaharakati wa sanaa. So kwenye kitu chochote kibaya nina haki ya kuzungumza, sababu siko tayari hata kama nyimbo zangu au maadui zangu hawapigi, I don't care, lakini nikiona kuna tatizo, kwa sababu muziki hauishi leo. Huu muziki tuliukuta, tutauacha, watakuja watoto wetu, wajukuu zetu. So tukikaa kimya, wajukuu zetu watakuta hii miba, watakuta huu moto. Kwa hiyo siko tayari kuona wajukuu na watoto wetu wanaungua na huu moto ambao unatuunguza sisi. Kwa hiyo tunatakiwa kuuzima huu moto. Yeah.
Okay, sawa. Diamond Platnumz na Harmonize wapo kitu kimoja kwa sasa hivi, licha ya kwamba hatufahamu ya mbeleni atakuwaje, lakini pia ukija kuangalia Alikiba ni mtu ambaye hayupo sawa na hawa watu, at least hata kwa asilimia kubwa. Unahisi hawa watu wanaweza kaungana labda kumwangamiza Alikiba?
Kimziki walikuwepo pamoja. Alikiba bado yupo. Sasa mnaungana kivipi tena? Umenielewa vizuri? Umesema watu wa Diamond na Harmonize wameungana kumzima nani? Si walishawahi kuwa pamoja? Na Alikiba akaendelea? Yes, yuko kwenye siti yake kama kawaida na wenyewe wako na mambo yao kama kawaida. Sasa inakujaje tena waje wamzime?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Upande wa kusema watazima media yake, labda tu Alikiba asiwe na rasilimali watu. Kama navyosema rasilimali watu manake aajiri wafanyakazi bora wenye experience na mambo ya media. Yaani awekeze kwenye rasilimali watu, yaani watangazaji wenye majina, ma DJ wakubwa, management kubwa, ma creators, yani wabunifu kwenye mambo ya media, waje na vipindi bora ambavyo vitawashawishi watu wasiwashe TV zingine na kuwasha redio zingine, wawashe Crown FM, watazame Crown TV hapo tu. Lakini kama hata wekeza kwenye rasilimali watu, hamna redio hapo.
Itakuwa passion.
Itakuwa passion ya mtangazaji mmoja na mlinzi.
Alikiba bwana Konki anajaribu kushauri kitu hapa, unaweza kwa kimasti bwana, au si bwana, mambo mengine yakaendelea. Crown FM ni moja ya radio ambayo hadi sasa hivi imekuwa kama imeshika sana watu. Tutegemee kwamba Alikiba aje na nguvu ambayo watu kama ambavyo walivyompokea.
Ndio maana nakwambia Alikiba ana ukubwa wake, Alikiba wengi na watu wanapenda burudani. Yaani swala la msingi ni rasilimali watu, sio mitambo, sio jengo. Tunaona kuna redio ngapi hapa kati zimefunguliwa? Naona zinasuasua tu. Hata mtaani sizisikii. Sawa, kuna mjini sio FM, mimi sioni nguvu yoyote. Kuna Bongo FM sioni nguvu yoyote. Shana si Fly FM sioni. Wakubwa waliokuwepo wanaendelea kuwa media kubwa sababu waliwekeza na wanaendelea kuwekeza. Hawarudi nyuma. Majizo wanaendelea kukanyaga na EFM. Wasafi na wenyewe wanaendelea kukanyaga. Ukija Clouds wanaendelea kukanyaga. Japokuwa ni maadui zangu lakini sio sherehe nzuri. Yeah, East Africa TV na radio hawapigagi mziki wangu, lakini hao na wenyewe kwisha, kwa sababu Waliteka sana miaka yao Kenya, Uganda, ukiwa Kampala, Nairobi mpaka hapa, yani watu wote wa Kenya, Uganda wanasikiliza, wanatazama TV. Lakini sasa hivi ni kosa walipokosa tu hela ya kuwatunza wafanyakazi. Walikuwa na vijana wakali wenye vipaji, lakini nilirudi hapa Dar es Salaam na wauliza, vipi, mbona siwaoni? Na wote tumehama, wote tumehama, nini? Maokoto hamna. Hatulipi mishahara. So sasa kwa nini radio na TV imerudi chini? Kwa sababu ya rasilimali watu. Kija kwa jengo East Africa TV ni studio, hakuna media yenye jengo kubwa na bora kama IPP Media pale zilipo ITV, Radio 1, East Africa TV na radio na Capital FM na Capital TV. Uongo kweli? Yaani pale jengo, studio, vifaa na kila kitu, wao ni wako bora kuliko media zingine. Lakini watu wamekimbia, ndio maana ngome imerudi chini. Kwa hiyo Alikiba rasilimali watu babu aweke.
Alisema kwamba hataweka redio ya familia, ni kwamba ilikuwa ni dongo la nani?
Wanasema hata Roma, niliona Roma anasema Wasafi ni ya familia. Yaani ya familia kwa maana wanapiga miziki ya Wasafi sana, na pili matukio yao kama wao, mara tukio la Diva na bwanake, lije tukio la Isima na bwanake, sijui la Mama Dangote, sijui na babu nani, sijui, yani hiyo ndio inaitwa kwamba ni afu. Kwa hiyo wao ndio kama nilivyosema, maisha yao ni ya kiki. So na ndio maana wamewachuni hata wafanyakazi wao kuwa watu wa kiki. Mfano wewe sasa hivi uwe Wasafi, lazima uwe mtu wa makiki. Lakini ukitoka Wasafi ukienda kuajiriwa Tumaini FM au redio yoyote ya dini, redio yoyote ya dini, huwezi ukawa na makiki huko kwenye familia nyingine. Sio, vizuri? Kwa hiyo unapokuwa kwenye redio, ndio maana anajiitaga Clouds Familia, EFM Family. Kwa hiyo unapokuwa pale uko kwenye familia ya EFM. Kwa hiyo lazima uishi ki EFM. Uko Clouds, uko familia Clouds, uishi ki Clouds. Kama uko Wasafi ni makiki, ndio kitu cha kwanza. Yeah.
Okay, sawa. Bwana, tulikuwa bwana na Konki Master, tumejaribu kupata busara zake hapa, au sio bwana? Tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, Konki Master.
Huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, mwepesi wa kusamehe. Ni mwezi wa toba, tuache madhambi tuliyoyazoea, tutubu kwa mioyo yetu yote. Kwa Mwenyezi Mungu nafasi ya kutubu ipo na nafasi ya kusamehewa ipo. Tukumbuke kuwa kusali na kutubu, na sio tu wakati wa mwezi mtukufu, siku zote, kwa sababu sisi tumeumbiwa makosa. Kwa hiyo tuwe tunayakumbuka makosa yetu. Unapata siku ya kutubu, unatubu huko unasoma, kwa sababu hujui sekunde, dakika wala saa ya wewe kufariki dunia. Kwa hiyo hutakiwi kufa na dhambi. Na ndio maana hata ukifa na dhambi, hata uzikwe na dunia nzima, ma TV, maredio yote yakuongelee, magazeti yote, watu wajae uwanja mzima kuja kukuaga. Kama umekufa na dhambi ni kazi bure. Wakusanyike wachungaji, mashehe kuja kukuombea maiti yako. Kama umekufa na dhambi ni kazi bure hizo sala. Ndio maana Waislamu wanasema swali kabla hujaswaliwa. Nawatakia mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amin.
Bwana, kila nikija na Konki Master bwana ni mmoja wa watu ambao wanatupa mawaidha tofauti tofauti.